Basi kipindi chako cha leo nimemkaribisha afisa kutoka idara ya wizara ya makamu wa kwanza wa rais, ambapo naye afisa mazingira ni ndugu yangu kakaangu Sudi Mohamed Juma ambaye ni mratibu wa mpango wa uimarishaji na usimamizi wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi. Habari za asubuhi.
Nzuri, alhamdulillah.
Vipi hali? Mvua masika sasa hivi, lakini hali kidogo sijui, hebu tuambie
Ndio maana tupo hapa. Nafikiria itakuwa ni mada imekuja kwa wakati mzuri, kwa sababu tulitegemea sasa hivi tuwe kwenye mvua za masika, lakini hadi hivi sasa bado tunaona ni jua kali na joto linazidi.
hali. Haya, tuambie mabadiliko tabia nchi, hali ikoje na nini wajibu wetu wananchi kwa ufupi?
Zanzibar tukiwa kama kisiwa, kwa kweli mada ya tabia nchi ni muhimu kuifahamu katika upana wake, kwa sababu athari zake zinaathiri moja kwa moja maendeleo ya jamii na wananchi kwa ujumla wake. Sasa leo ningependa tuzungumze tu nini mabadiliko ya tabia nchi, athari zake na jitihada gani Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imeanza kuchukua ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Na hivi sasa tukiwa katika kipindi cha masika au tunategemea kupata mvua karibuni hivi, basi nini tufanye kama Wazanzibari ili kuweza kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Sasa mabadiliko ya tabia nchi kwa ujumla wake ni kuba mabadiliko ya hali ya hewa, na kama tunavyojua kwamba katika kipindi kirefu sasa hivi Wazanzibari tumekuwa tukishuhudia mabadiliko ya hali ya hewa ambayo yamekuwa yakiathiri miundombinu ya maisha yetu mbalimbali. Kwa mfano hivi sasa hivi Wazanzibari tumekuwa tunaona kwamba jua limekuwa kali zaidi, vyanzo vya maji vingi vimekauka, vile vile hata misitu sasa hivi mioto imekuwa mingi kutokana na jua kuwa kali zaidi. Lakini halikadhalika wadudu haribifu wa mazao ya kilimo pia wameongezeka, ambapo hata ukiuliza babu zetu mabibi zetu huko nyuma hawakuwa akiwajua haya maradhi haya. Kwa hiyo sasa hivi hawa wadudu wametumia fursa ya mabadiliko ya hali ya hewa kuweza kujiimarisha katika mazingira mbalimbali, aidha ya mifugo, ya kilimo na kadhalika. Lakini hata ukienda kwa wenzetu wavuvi pia wanaweza kaona kwamba kina cha ujoto au kiwango cha joto kimeongezeka katika bahari, na hiki pia kina athari kwa mapato yao ya uvuvi, kwa sababu samaki sasa hivi bila shaka yale maeneo ambayo tulikuwa tukitegemea nini tukiyatumia kuvua, basi si rahisi, yani inabidi uende bahari kuu zaidi.
Hamna tena.
Kwa hiyo inahitaji vyombo vya kisasa zaidi kuweza kuvua. Lakini pia ukija ukiangalia kilimo kwa ujumla wake, kilimo nacho kimeathirika kwa sababu hivi sasa hivi tulikuwa tunategemea mvua za masika ziwe zimeshaanza. Mara nyingi tunategemea zaidi ikifika tarehe 21 Machi basi mvua za masika ziweze kuanza, lakini hivi sasa hivi tuna leo ni tarehe 30 Machi, lakini bado jua ni kali na watabiri wanatuambia labda kuanzia mwezi manani mwanzoni mwa April tunaweza tukaanza kuona mvua, na hilo halina uhakika mkubwa sana kwa sababu kutokana na hii miongo inavyokwenda. Kwa hiyo
Haya mabadiliko pengine hata ya miongo za mfano mvua za masika ni Tanzania tu au Zanzibar tu au dunia nzima?
mabadiliko ya tabia nchi ni tatizo la kidunia, sio Zanzibar peke yake au Tanzania peke yake, lakini athari zake sasa zikija zinakuja kwa kila eneo, linakuja kitofauti zaidi. Kwa mfano wakati sisi hapa tunalia na jua kali, kwa wenzetu kama baadhi ya maeneo kama Amerika na nchi nyingine wanalia kwa baridi kali. Kwa hiyo yale maeneo ambayo viwango vya jua vya baridi vilikuwa ni vya kawaida, hivi sasa hivi vimeongezeka sana yani. Na yale maeneo ambayo ilikuwa inategemea kupata joto la kawaida, basi hivi joto limekuwa jingi zaidi. Kwa hiyo miongo yenyewe imebadilika. Kwa mfano pengine tulikuwa tunategemea tupate jua kwa kipindi cha miezi miwili na kidogo hivi, lakini jua limekwenda karibu miezi mitatu na minne. Sasa hichi ni kipindi ambacho ni tofauti. Kwa hiyo kama mkulima alikuwa ameanza kujiandaa kwa kilimo chake cha mpunga na vitu vingine, basi sasa hivi mbegu zimeshaharibika, kwa sababu wazazi walikuwa ni wazee wetu, wakulima wetu wana uhakika kwamba ikifika tarehe 21 mvua za masika zinaanza. Sasa mtu anatayarisha shamba na anaanza kusia, lakini ikifika wiki mbili mvua ijaja, mbegu zinaharibika.
Kwa hiyo mbegu itakuwa
Kwa hiyo hilo ni tatizo la kidunia, na ndio maana hivi sasa hivi nafikiri karibu ni mwaka wa 21 sasa hivi dunia imeanzisha ule mkutano wa mabadiliko ya tabia nchi wa dunia, Ili dunia iwe kila mwaka ina kongamano, ina mkutano wake wa kilimwengu kuweza kwenda kujadili nini athari za mabadiliko ya tabia nchi na dunia kwa pamoja ichukue juhudi gani kupambana na mabadiliko ya tabia nchi.
Zanzibar walishiriki katika mkutano huu.
Naam.
Labda ushiriki wao utasaidia nini katika wakati huu wa mabadiliko ya tabia nchi?
Ushiriki wa Zanzibar au Tanzania katika mkutano wa dunia wa mabadiliko ya tabia nchi ambao mwaka huu ulifanyika Paris, Ufaransa, kuanzia mwezi wa Novemba 26 mpaka Disemba 7 hivi. Ule mkutano wa wiki mbili, na Wazanzibari wa Tanzania tulihudhuria watu kama tulikuwa na ujumbe watu kama 19 hivi, na mara hii ni ujumbe ulikuwa ni mdogo zaidi kuliko miaka yote kutokana na changamoto mbalimbali za kifedha na vile vile za kwamba inabidi tupunguze misafara kutokana na kukata matumizi. Lakini kama Zanzibar au Tanzania tumejifunza vitu vile vikubwa. Cha kwanza, tunajenga uwezo, kwa sababu tukihudhuria makongamano yale kuna mambo mapya kila siku yanajitokeza, sayansi mpya kila siku inajichomoza, teknolojia mpya kila siku zinajichomoza. Kwa sasa eneo la mkutano ule inakuwa ni zile teknolojia, zile sciences ambazo zimevumbuliwa au zimegundulikana, sasa ndo zinakuwa zinakuwa displayed au zinakuwa zinaonyeshwa kule. Kwa hiyo mnasoma kwamba wenzetu wa Nepal wamekabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa njia hii. Kwa na sisi tukirudi Zanzibar sasa hivi bora sisi tukaige tufanye hivi. Lakini halikadhalika fursa, kwa sababu ule mkutano mnakwenda kujadiliana, na kama mnavyojua kwamba tatizo la mabadiliko ya tabia nchi ni tatizo la kidunia, lakini chanzo cha mabadiliko ya tabia nchi, nafikiri nilikuja kipindi fulani tukazungumza sasa nini mabadiliko ya tabia nchi. Sasa chanzo chake kikubwa ni viwanda, na viwanda kama tunavyojua kwamba wenzetu walioendelea kiviwanda ni nchi zilizoendelea kina Marekani, Uingereza, Marekani, Canada, Japan na China, au ndo wasababishaji wakubwa wa hii tatizo la mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu wanazalisha hewa ukaa zaidi. Hiyo hewa ukaa inakwenda kutengeneza utandu angani, na ule utandu ukishakukaa angani, sasa jua likipiga chini, ile mionzi ikirudi juu inakuwa sasa haiachiliwi kuweza kukaa vizuri angani, kuenea vizuri angani, na inazuiliwa hapa hapa katika usawa wa karibu na ardhi. Sasa kwa sababu hiyo sasa unasababisha joto linazidi kuongezeka. Sasa kwa sababu wao ndio wanasababisha haya matatizo, huu mkutano unakuwa ni majadiliano kwamba nyinyi ndio mmeleta hili tishio la mabadiliko ya tabia nchi, lakini athari zake zinaenea dunia nzima. Kwa hivyo nyinyi ndio wa kwanza muweze kuzisaidia nchi zinazoendelea, tukiwemo sisi wa Afrika au Tanzania au Zanzibar, muweze kutusaidia tuweze kukabiliana na au kuhimili na athari za mabadiliko ya tabia nchi kwa kutoa pesa na kadhalika. Hili sio jambo la hiari.
Sasa tayari mkutano umeshafanyika, hali halisi tunaiona. Kuna mikakati gani kwa upande wa Zanzibar ambayo pengine imepangwa ya kukabiliana na hali hii?
Asante sana. Nafikiri ni swala zuri kwa sababu kidunia matokeo ya mkutano mara hii ni katika matokeo mazuri zaidi kufikiwa na dunia katika kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Yaani mambo mengi ambayo nchi zilizoendelea walikuwa wanapigania kwa kipindi kirefu, basi katika mkutano uliofanyika Paris mara hii, basi ndio tumefikia hatua kidogo ya makubaliano mazuri. Sasa utekelezaji wake ni swala jingine. Sasa kama Zanzibar tumekuwa tukikabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kama mnavyojua kwamba swala la mabadiliko ya tabia nchi sasa limewekwa chini ya ofisi ya makamu wa kwanza wa rais na linasimamiwa kwa karibu na idara ya mazingira na ofisi na idara ya mipango, sera na utafiti ambayo iko chini ya ofisi ya makamu wa kwanza wa rais. Sasa UNDP walitusaidia kifedha katika mradi huu wa usimamizi wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi, na mradi nani na mpango ule ambao wameusaidia wenzetu wa UNDP umeweza kusaidia kutayarisha mpango mkakati wa mabadiliko ya tabia nchi wa Zanzibar ambao umeriziwa na serikali ya mapinduzi Zanzibar, na mpango ule sasa hivi umeanza na mkakati ule umeanza kufanya kazi hivi sasa. Lakini kadhalika tumekuwa tukijaribu kuelimisha. Tumekuwa tukitoa elimu kwa njia za radio, TV, magazeti pamoja na kufanya makongamano mbalimbali.